Unajisikia vipi kufika ndani ya Dayo Radio for the first time?
Kiukweli najihisi faraja sana na niko very comfortable. Yeah.
Nihitaji ukaweze kujitambulisha kwa msikilizaji wetu wa siku ya leo, ukaweze kujua wewe ni nani na unatokea wapi na kwa nini siku ya leo uko hapa ndani ya studio zetu za Dayo Radio.
Kwa majina mimi naitwa Rajab. Ya mimi ni artist na professional ni instructor wa Kisauni Vocational Training Center kwa department ya painting and sign writing. Yeah. So hicho ndo kimenileta hapa. Ndio.
Unasema kwamba wewe ni artist ambaye unajishughulisha na mambo ya painting and writing.
Yes. Sign writing.
Sign writing.
Yes.
Labda pengine tukiweze kuzungumzia hizi sign writing, ni writing ambazo ziko namna gani?
Yeah, sign writing. Unajua watu wengi huwa hawaelewi sign writing ni nini.
Mimi mwenyewe binafsi sielewi.
Sasa acha nikutambulishe. Sign writing ni kwanza tuanze na neno sign. Sign, neno sign ama jina sign ni sign yani ya kitu. For example, kama umeona kuna mahali kuna sign ya pengine labda kuna kama zile sign za magari. Kama ukienda driving lazima pale kuna zile signs utaoneshwa. Hapa unafaa uvuke barabara, hapa unafaa usivuke.
Okay.
So ile communication ya signs. Kwa upande wa sign writing, for example unataka kufungua biashara yako. Ukitaka watu wajue kwamba wewe unauza bidhaa, pengine labda unauza nguo, lazima utafute mtu atakuwekea sign pale, ama utafute artist ambaye atakufanyia sign writing. So ile sign ndo yale maandishi atakayokuandikia.
Unajua mimi nilikuwa nafikiria tu sign, sign, sign tu, naenda tu kwa sign language, sign language, lakini naona hivi sasa kuna sign ambazo pia zimeweza kuingia tena. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hata hii maandishi hapa ambayo tuko nayo Dayo Radio Reaching and Empowering Masses bla bla bla, hizo ndo sign writing ambazo tunazizungumzia sasa.
Zote Una communicate through, unaona kitu, so unajua hapa ni mahali fulani. Unajua hapa umeambiwa pengine labda umeandikiwa usikojoe hapa, umewekewa bango pale, unajua hapa hufai kukojoa.
Kwa hivyo wewe ndio unasema kwamba ndo gwiji ambaye unadili nazo hizo vitu.
Yes.
Na labda pengine ziko na umuhimu gani katika jamii, hususan katika jamii ya leo ama katika kizazi cha leo?
Umuhimu ambao uko, kimimi binafsi nasema ni communication. Kama nilivyotangulia kukuambia kwamba kama unataka kumjulisha mtu kwamba usifanye kitu na yule mtu hujamuona, lazima umwandikie pale mahali, ndio akifika aone umeandika kwamba usifanye hichi kitu. Yes.
Courses ni nyingi na taaluma ni nyingi katika Kisauni Vocational Training, kama nitakuwa sijakosea.
Yes.
Kwa nini ukaamua kuchukua hiyo taaluma ya sign writing?
Ni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa mimi mwenyewe nikikipenda. Na ndio maana nikaona afadhali nijue zaidi hii course ama hii taaluma ina ubora gani zaidi. Na nimejua ubora wake, na ndio maana nimeamua na mimi nami kufundisha watu ili pia nao wawe bora. Yes.
Labda pengine ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo na katika kazi hii inaweza vipi kuzishinda, na ulianza mwaka gani by the way?
Kitambo sana. Hii kimi binafsi nilianzia tangu mimi ni mdogo. Yeah, so almost 20 years. Yes.
Na ni changamoto gani ambazo unazipata katika hiyo industry ama katika kazi zako ambazo unazifanya?
Changamoto ziko nyingi. Kila mahali kuna changamoto zake, lakini kiupande wangu changamoto ziko. Na changamoto ni Kawaida. Na hizi changamoto hutokea, na mara nyingi huwa hii course ya painting ama sign writing watu hawaichukulii muhimu na pia hawaizingatii sana kama ni kozi ambayo watu wanaweza kufanikiwa kupitia hiyo. Labda nikuulize swali. Hivi wewe ungependa mtoto wako aje kuwa mpakaji rangi?
Bila shaka hilo ni swali ambalo naliuliza kwa msikilizaji wetu kule nje. Anauliza kama pengine mtoto wako unahisi kwamba itakuwa ni vyema ama ni vizuri kuwa aje mpakaji rangi, lakini si ni kazi?
Ndiyo, ni kazi.
Kwa sababu tunaona kwamba muhimu ni kile kipato kiweze kuingia.
Yeah, of course. Sasa mi nataka nikuambie hivyo kwa sababu changamoto ni mara nyingi watu hawaisupport sana kwa sababu ya the way watu wanaonekana vile wapakaji rangi wanakaa, appearance.
Uchafu uchafu nini, overall pale.
Uchafu uchafu, mtu Anaonekana kama haeleweki eleweki namna hiyo. Na hiyo yote huwa inatokea na unajua zamani wale wapakaji rangi akiwa professional yeye anapaka rangi, mara nyingi huwa zile nguo zake za kufanyia kazi, kwa sababu ile kazi anafanya kwa kila, yani tuseme kwa siku labda anaweza tembea kama nyumba mbili tatu hivi. So yani zile nguo anashinda nazo. Kwa hiyo akionekana na jamii anaonekana kwamba huyu ni mpakaji rangi, inakuwa kama ID yake vile. So wanachukuliwa kimadharau madharau, yani inachukuliwa ni kazi ambayo ni ya uchafu ama inaonekana yani mtu hakai vizuri. Na ndo maana alafu pia kulingana na malipo yake, unaona. So na ndo maana inakuwa changamoto kubwa mtu kuichukulia ile kama professional na kuizingatia zaidi. Na ndio maana mpaka sasa kuna changamoto ya kupata watu ambao wataweza kujifundisha kile kitu kwa sababu ya mentality ya kitambo kwamba mpakaji rangi huwa anakaa hivi, anakaa hivi, unaona? Yeah. So hizo ndo changamoto. Then mi ningesema kwa saa hii mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika kwa sababu ya maisha pia. Saa hii mtu anaweza fanya kazi yoyote.
Very true.
Lakini bado katika kitengo cha upakaji rangi kuna changamoto ya watu bado wani wanaona sijui inakaa vipi. Yo. Saa mimi kitu ambacho mi nitasema, wewe kama unataka kuwa artist ama unataka kuwa designer, ni lazima uwe unajua rangi. Na rangi si lazima ziwe ni zile ambazo zinakorogwa ni zinapakwa kwa ukuta. Rangi inaweza kuwa yoyote, kama pengine labda ni color ambayo ni hata kwa kompyuta, kwa sababu zile rangi zinachanganywa na kompyuta. So unaweza jifundisha kujua rangi kupitia upakaji rangi, na ndio utaweza kukuza zaidi kile kipaji chako na kujiposition pale mahali ambapo utataka kukua. Kama utakuwa designer, kama utakuwa artist ama utakuwa mpakaji rangi. Yes.
Hivi ni elimu gani ambayo inahitajika au mafunzo gani ambayo yanahitajika ili mtu kuweza kuwa mtaalam wa masuala ya sign writing? Kuna vigezo vyovyote pengine?
No. Mi ningesema ikiwa unataka kuwa signwriter, mtu yoyote anaweza kuwa signwriter. Yoyote yule. Kwa sababu signwriter ni kama vile umeenda shule ukajifundisha jinsi ya kuandika. Kwa hiyo kama umejua kuandika A to Z, 1 to 100, unaweza kuwa signwriter. Kwa sababu signwriter is all about kupima size ya letter, ya hizo lettering, na pale unafundishwa A unafaa uchore vipi, B unafaa uchore vipi, to Z.
So unaunganisha hizo zote unapata jina. Yeah.
Labda pengine teknolojia imebadilisha vipi kazi ya sign writing and painting?
Yes. Kwa upande wa painting and sign writing through technology inasaidia kwa ukubwa sana. Na hii imeanza kitambo. Sema sisi huku tuko mbali kidogo na wale wenzetu. Ndio maana, lakini hii technology imeanza kitambo sana. Kwanza upakaji rangi watu walikuwa wanatumia brush. Yeah. Sa unaona umepewa kazi ya ghorofa, inatakana yote ioshwe rangi, uko na brush ya inchi 6. So kuanzia floor 10 mpaka ground yafaa upake rangi yoyote. So ilikuwa changamoto kubwa, lakini sasa kulingana na technology wenzetu wakatusaidia, wakatuletea roller. So hizi roller inasaidia kwa ukubwa, time na pia upakaji wake wa rangi. So hiyo naona imekuwa kiukubwa sana. Alafu pia upande mwingine wakaleta hizi zinaitwa spray paint. So kuna ambazo pia unaweza paka kwa rangi za maji. So ile unaweka kwa ile gun yake, then unapaka, inakuwa rahisi na kwa muda mchache zaidi. Alafu kwa upande wa technology pia, kitambo watu walikuwa wanatumia toner hizi kukoroga, mtu anakoroga mwenyewe, anachanganya rangi mwenyewe. Sometimes inatoka ile rangi na mapaku mapaku. Lakini sahii ukienda dukani unasema nataka rangi gani, unapewa ile chart, unachagua rangi, inawekwa kwa machine pale, inakorogwa through computer. So hiyo pia technology imesaidia zaidi. Kwa hiyo ikitaka hapa ubadilishe uweke rangi ya ambayo wewe umeiona ni mzuri zaidi, unaenda pale unaonyeshwa chart pale, unachagua, unatengenezewa ile rangi unataka. Kitambo ilikuwa hayo mambo hakuna kusema kweli, lakini saa hii technology imesaidia. Then kiupande mwingine wa sign writing, technology imesaidia zaidi. Saa hii wale maartist naona wamejiongeza zaidi, wanatengeneza hizi signs, wanaweka 3D zile. Yeah. Ile kazi pia ni ya sign writing. 3D zile kama unaona signs zinawakataa, zina maandishi. Ya ile kazi ni ya sign writing, lakini kwa yule ambaye atajiongeza zaidi. Yeah. Si ya printer ile. Ile ni kazi ya sign writing. Yeah. Lakini ikiwa utajiongeza zaidi kuenda mbali.
Ukijituma. Okay.
Lakini ukitaka pale pale umetosheka pia iko sawa.
Je, soko lake huku nje liko vipi ama liko namna gani?
Kiukweli soko liko tena kwa wingi. Sema changamoto inatokea na vile wewe utajiposition na ile kazi utakayoifanya. Ukifanya kazi ikiwa nzuri, ikivutia watu, of course utafanya kazi nyingi na watu watakupenda kulingana na ile kazi unawapatia. Na ile kazi yako ikiwa mbaya, maybe labda ukipewa pesa, unakimbia na pesa, umepewa deposit ya mtu, kazi humalizi, umemaliza pesa, inaleta picha mbaya, alafu pia utapata shida. So utaona ni wewe mwenyewe, labda pengine ile kazi haikufai, lakini kazi iko sawa, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kazi ziko nyingi, kazi ziko nyingi na hazina watu wengi. Watu ni kidogo. Si kama upande wa hizi technical nyingine watu wengi, lakini upande wa sign writing na painting hamna watu wengi. Kwa hiyo ni wewe ufanye kazi yako kwa ubora zaidi ili kupata wateja wengi na kufikisha malengo yako. Yeah.
Na pengine unaweza kuwashauri vipi vijana ambao wanadharau hizi kazi za mikono za hapa na pale?
Mimi kwa ushauri wangu, hawa vijana si kwa ati wanadharau, bali ni kwamba
Hawatilii maanani.
Hawajajua kitu ambacho wanahitaji kwa sasa. Kwa sababu unajua saa hii, mimi nataka nikwambie kitu, saa hii vijana wengi wanakorogeka. Mambo ni mengi saa hii. Mtu pengine labda anataka kuwa mtu fulani. Baadaye amemuona mwenzake anamwangalia anataka
kwa mtu fulani pia the same same.
Mara ameona hivi, yani sasa wanachanganyikiwa. Huwezi walaumu kwa sababu ni jinsi maisha yalivyo yanaenda mbio saa hii. So mtu anaona mi acha niwe painter, mara baadaye amemuona mwenzake anapeleka gari, sijui anapeleka mizigo huko, anamuuliza vipi huko, huku sawa, sema mi acha basi nitajoin huko. Sasa inakuwa hana ile ndoto moja ya kwamba hii acha niwe mtu fulani. So mimi kitu ambacho nitawashauri vijana, kama unataka kufanya kitu, fanya kitu kwanza, malizana na hicho, alafu then kile kitu kikisha kuingia zaidi, ukishakuwa professional nacho, then unaenda kwa kitu chingine, itakuwa inakusaidia. Lakini ile kurukaruka ile
wanasema kwamba sio dawa ya ulimbo.
Ile.
Pengine kuna msikilizaji ambaye amekusikiliza kule nje. Unajua kuna ule msikilizaji ambaye atang'ang'ana kutuma SMS na kuna ule msikilizaji ambaye yeye kazi yake ni kusikiliza tu, lakini anapenda mazungumzo, hatapiga simu, hatatuma ujumbe mfupi, lakini anapenda ile mazungumzo yetu ama amependa mazungumzo yetu ya siku ya leo. Na labda pengine angetaka akufikie ama awafikie, ni kwa njia gani ambayo unaweza kupatikana ama mnapatikana vipi?
Sisi kama Kisauni Vocational Training Centre tuko pale VOK nyuma ya Hadija Primary School pale. So, yeah. Na pale kuna mafundisho mengi sana na watu wanafaidika. Na kwa sasa tuko na offers nyingi sana, nyingi sana. Kuna hizi course za miezi 3, kuna course za miezi 6. Na pale tuko na offers ambazo bei yake ni ya chini zaidi. So mimi nashangaa mpaka saa hii watu wametulia. Na hizi vitu ziko kwa muda, zinaondoka. So mimi ningependa kuhamasisha vijana waje, wajisajili. Na kulipa kwake si lazima utoe pesa yote ambayo umeambiwa pale. Imagine pengine labda unalipa 7,000 kwa miezi 3. Unaweza lipa hata 4,000, ikabakia balance ukamaliza na ukafanya ile course na ukapata cheti. So mimi ningeomba vijana wengi waje wajisajili pale kwa sababu hizi offers zinaisha muda si mrefu. So waje wajisajili na wapate vyeti. Yes.
Ya labda pengine neno lako ama wito wako ni gani kwa vijana na hususan kwa jamii kwa ujumla?
Ukiwa wewe kama kijana pale uko nyumbani na hauna kitu chochote cha kufanya kwa sasa, tafadhali na kuomba uje pale Kisauni, uje uchukue ile form ama uje uchukue flyer pale, uangalie ile kozi yoyote ambayo unaipenda. Alafu ukishachukua ile kozi, unaweza enda pale ofisini ukasema mimi nimependa hii kozi, lakini kwa sasa pesa yangu niko na hii kidogo.
Malipa pole pole.
Nalipa pole pole, watakuelewa na utaanza kufanya ile kozi yenye ambayo unataka, kwa sababu kozi ziko za muda mfupi sana. So hakuna haja ya kukaa nyumbani hauna kitu cha kufanya, wakati Kisauni pale vitu vingi ziko za kufanya. Yes.